Naitwa Enoki Simon, ripota wako kutoka hapa Mbeya, nikiwa katika zoezi la uzinduzi wa kampeni ya usafi katika wilaya hii ya Mbeya ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye hii leo amezindua rasmi. Kumbuka kampeni hii imeandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jiji la Mbeya linaendelea kuwa safi kabisa katika siku zote, lakini kampeni hii imeambatana na neno la kwamba iweke jiji safi, na ndiyo kampeni yenyewe ambayo inaeleza kuhusiana na jiji la Mbeya kuendelea kuwa safi kabisa. Na niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha na kuletea taarifa zote muhimu katika kampeni hii ya uzinduzi wa usafi hapa jijini Mbeya. Ungana nasi Wasafi Media tukikujuza kwa undani zaidi.
Siku ya leo tunazindua kampeni hii. Lengo kuu ilikuwa ni kulifanya jiji la Mbeya kuwa safi, hivyo kufungua ukurasa mpya wa kuwa na tabia ya kufanya usafi kila siku katika maeneo yetu na kuhifadhi taka kwenye vyombo kabla ya kuzipeleka kwenye kituo cha kuhifadhia taka. Ndugu wananchi, baada ya kampeni hii ambayo ilikuwa na endelevu, ninawaelekeza wamiliki wa vyombo vya usafiri, yani mabasi, daladala, malori, bajaji, bodaboda, kuwatangazia abiria wote wasitupe taka barabarani na waziweke kwenye vyombo vya kuhifadhia taka vilivyowekwa kwenye vyombo vyao vya usafiri. Nilisema hapa kwamba daladala hizi zote lazima ziwe na dustbin, lakini gari la abiria zote ziwe na dustbin, bajaji ziwe na dustbin, magari ya watu binafsi, magari ya serikali yote lazima yawe na dustbin. Pia wabandike tangazo la kuwataka abiria wasitupe taka nje ya vyombo vya usafiri. Hii ina maana kuwa mtu yoyote atakayetupa taka ovyo, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake kwa mujibu wa sheria zetu za nchi na za jiji. Kwa kuanzia leo hapa unapotoka ukitupa taka 50,000. Baada ya uzinduzi huu maalum, kampeni ya Mbeya Safi, kitakuwepo kikosi kazi cha ufuatiliaji wa usafi wa mazingira. Hivyo nashauri kila mwananchi kuzingatia suala zima la kufanya usafi na kutotupa taka ovyo. Pamoja na kuwa na hii kampeni inayoendeshwa na ofisi ya mkuu wa wilaya Mbeya, naitumia na fursa hii kutoa maelekezo kwa wakuu wote wa wilaya na wakurugenzi kuiga mfano huu wa Mbeya. Kuanzia leo miji na halmashauri zote za mkoa wa Mbeya lazima ziwe safi. Wilaya ya Rungwe, wilaya ya Kyela, wilaya ya Mbarali, Mbeya, wilaya ya Chunya na maeneo yote katika mkoa huu lazima tuwe safi.
Mimi kama mkuu wa wilaya leo nimeguswa sana na uwepo wako kwenye tukio hili adhimu na muhimu kwa mustakabali wa jiji letu la Mbeya, ili watu wakitoka hapa wafahamu kwamba leo ni siku ya uzinduzi, na sisi kama serikali tutaendelea kusimamia sheria na kanuni zilizopo ili kuhakikisha kila mmoja anafanya wajibu wa kufanya usafi wa maeneo yanayomzunguka.
Naamini kwamba kila mwana Mbeya anajua nini maana ya usafi. Kwa nikuombeni sana wananchi. Sasa hivi sheria itachukua mkondo wake, kwa sababu sheria zipo, sasa tunazizindua rasmi zianze kazi. Kwa hiyo kila mmoja aangalie jinsi gani anataka kuiweka jiji kuwa safi, ujue ni wajibu wako kuliweka jiji kuwa safi. Mambo mazuri Mbeya yanakuja, lakini kwanza tunapimwa kwa usafi wetu. Tutakuwa na barabara nzuri zenye taa, tutakuwa na miundombinu mizuri, lakini kwanza tunapimwa kwa usafi. Je, tukiletewa miundombinu mizuri tutakuwa tunaitunza? Je, tukiletewa barabara nzuri, majengo mazuri, tutakuwa tunayatunza? Kwa ndugu zangu, usafi ni kipimo chetu.
Naitwa Petro Camillus Ndembele, mimi ni mwananchi wa jiji la Mbeya. Kwanza naipongeza serikali chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Dr. Juma Homera na pamoja na mdisi wake Dr. Rashid Chuachua kwa kuzindua kampeni ya usafi ambayo sasa inaenda kuweka jiji mahali pa usalama. Mimi kama mwananchi nimepokea kampeni hii kwa mikono miwili, lakini pia nimeshiriki kufanya usafi toka asubuhi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama wananchi wenzangu, sasa cha kukishauri kwamba jiji letu ili liwe safi, lazima kila mmoja aamini kwamba wajibu wa usafi ni jukumu lake na sio mtu mwingine. Sawa tu nyumbani kwako unavyoamka asubuhi, udeki ndani na mazingira mengine yanayokuzunguka.
Naitwa Michael Mwaitolola, ni Mwenyekiti wa kamati ya matukio wa Mbeya Afya Kwanza Jogging Club. Nimekuja hapa kushiriki tukio la kihistoria la Mbeya yetu kuwa safi, weka jiji safi. Mmoja kati ya ndoto za maisha yangu ilikuwa kutamani kuona jiji letu likiwa safi. Sasa kwa leo wametimiza ndoto yangu na nimefurahi kuliona tukio hili, lakini ninaamini litakuwa serious sana, na natamani kuiona Mbeya ambayo mimi nahitaji, yaani Mbeya iwe safi. Sisi Wanyakyusa ni watu ambao tunafanya sana kazi, lakini mazingira yetu sio salama sana. Kwa hiyo ukiwa smart alafu mazingira yakiwa machafu ni kitu ambacho hakivutii sana.
Sambala Zena, mratibu msaidizi wa huduma ya chanjo jiji la Mbeya. Kampeni hii iliyozinduliwa leo itasaidia jiji letu kuwa safi. Mbeya ni jiji kubwa na watu wake wanajitambua. Kwa hiyo kampeni hii itahamasisha jiji liwe safi. Pamoja na kampeni hii, sisi kama watu wa huduma wa afya tunahamasisha watu wapate chanjo ya corona. Chanjo hii ni salama, wizara imeleta kwetu, kwa hiyo tunahamasisha tuchanje jamani, eh. Karibuni tuchanje, chanjo hii iko salama.
Naitwa Bernard Mwasuka, ni katibu wa Nyanda za Juu Kusini katika sekta hii ya utetezi wa abiria maarufu kama CHAKUA, Chama cha Kutetea Abiria Tanzania. Kutokana na hii kampeni ya usafi wa jiji la Mbeya, tutamuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhusiana abiria kuto kutupa takataka ovyo ovyo, kwa sababu amezungumzia swala zima la barabara ya Tazam. Ni kweli kuna uchafu mwingi sana huko barabarani. Sisi kama watetezi wa abiria tutalizingatia hilo na kutoa elimu kwa abiria wasiweze kutupa takataka nje na kufuatilia vyombo vya usafiri kama vile mabasi, daladala, hata pia bajaji, kwamba wawe na vyombo vile vya kutupia takataka.